Yes, Jose Luis Miquissone, Bwana Sisco na watazamaji wako, hii ni habari njema sana. Ni habari njema sio tu kwa klabu ya Simba, bali pia kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa brandi yake. Kupata mchezaji kutoka katika Ligi Kuu ya Misri ambayo ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, anakuja Tanzania. Yes, Jose Luis Miquissone, mchezaji wa kimataifa wa Msumbiji, hajapotea njia kwa sababu anakuja katika ligi ambayo imo miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika kwa sasa. Kwa mujibu wa CAF ni ligi bora nambari 6. Lakini kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi bora nambari 5 barani Afrika, ligi bora nambari 39 duniani. Kwa sababu wenyewe IFFHS au historia ya mpira wa miguu na takwimu, shirikisho hilo lenyewe linaangalia sio tu mafanikio ya timu katika michuano ya klabu ya CAF, bali pia na vigezo vingine vikiwamo vya uwekezaji na namna ambavyo mechi za nchi husika zinaonyeshwa mubashara na kufuatiliwa na watu wa idadi gani. Sasa Tanzania, Azam Media wanaonyesha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa 100%, tena kwa gharama ambazo ni nafuu, 23,000 naangalia mechi zote mwezi mzima za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hilo limewezesha Tanzania kuwa ni ligi inayofuatiliwa sana duniani na ndio maana imekuwa ya 5 Afrika na 39 duniani. Sasa mchezaji kama huyu Jose Luis Miquissone kuja katika klabu ya Simba akitokea klabu ya Al Ahly ambayo ndio klabu yake mama akitokea. Ni kweli ameenda Saudi Arabia katika klabu ya Aba, lakini kule alienda kwa mkopo, klabu yake ni Ahly. Ahly walimtoa Simba kwa kukumbusha tu. Baada ya Jose Luis Miquissone kufanya vizuri sana katika msimu wa 2020-21, akaisaidia Simba kutoa taji la 4 mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, maana ilishatoa mara 3. Kuingia kwake yeye akiwa pamoja na kina Chama, kina Mugalu, kina Dilunga, kina Bwalya, kina Tadeo Lwanga, walifanya Simba itwae tena ubingwa 2020-21 ambao ulikuwa wa 4 mfululizo. Lakini alisaidia Simba kutoa kombe la shirikisho la Azam. Lakini alisaidia Simba kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutolewa kiheshima, kwa sababu walifungwa 4-0 na Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini, lakini kwa Mkapa wakaifunga Kaizer Chiefs mabao 3-0. Kwenye ligi kuu msimu huo Jose Luis Miquissone alifunga mabao 9 akatoa pasi saidizi, alifunga mabao 10 akatoa pasi saidizi za mabao 9. Alichangia mabao 19 kati ya mabao 78 yaliyofungwa na Simba katika msimu wa 2020-21. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye na Chama kwa pamoja walichangia mabao 6 kati ya mabao 12 yaliyofungwa na Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ambayo walikwenda kutolewa na Kaizer Chiefs. Kinachowavutia zaidi wafuatiliaji wa soka la Tanzania na hususan mashabiki wa Simba ambao wamempata mchezaji wao huyu waliyekuwa wakimkumbuka sana na kumzungumza sana na kuutaka uongozi wao, management yao chini ya rais wa heshima Mo Dewji, lakini pia chini ya kina Murtaza, kina Mangungu, lakini pia kina Try Again viongozi wao na bodi ile ya wakurugenzi kwa ujumla wakiwemo kina Madam Asha Baraka, kutaka sana uongozi wao mlete Jose Luis Miquissone. Ni ukweli kwamba walikuwa wanajiona wana Simba kana kwamba pengine sababu za kukosa kwao ubingwa mara mbili mfululizo ambao umeangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga ni pamoja na kukosa wachezaji wa aina Jose Luis Miquissone. Sasa kurejea kwake kunawapa furaha, kunawapa matumaini kwamba hatimaye Simba ile kindakindaki, ile Simba kali, Simba ya kutoa dozi ndo inakuja sasa chini ya mwalimu Robertinho. Jose Luis Miquissone anatoka huko. Hakufanya vizuri sana kwenye klabu ya Ahly kama ilivyotarajiwa, si kwa sababu alicheza kwa kiwango cha chini, la hasha, bali alikuwa akikosa nafasi kwa sababu benchi la ufundi katika klabu ya Ahly walikuwa wanatumia wachezaji wengine zaidi kuliko yeye. Na ikumbukwe kocha Pitso Mosimane ndiye alimuhitaji sana na kupendekeza na hatimaye akamsajili katika klabu ya Al Ahly. Sasa na alipoondoka yeye kutoka klabu ya Al Ahly, maana yake ikazidi kupunguza uwezekano wa Miquissone kutumika. Lakini wao Al Ahly walimsajili Miquissone baada ya kuonyesha show nzuri sana walipocheza dhidi yao, kwa sababu walikuwa kundi moja la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba, Ahly, AS Vita na El Merreikh ya Sudan. Mechi kwa Mkapa, Simba ilishinda 1-0, bao safi zuri sana lilifungwa na Miquissone. Lakini mbali na kutoa kwake pasi saidizi za mabao, mbali na uwezo wa kufunga mabao, lakini Miquissone anafahamika kwa sifa ambazo pengine hizi mzee wa data mimi mnaniita siwezi kutoa takwimu zake kwa sababu hazina takwimu.
Hizi ni zipi? Ni pamoja na uwezo wa kupokea mipira ya kwanza, first touch. Anafanya vizuri sana kwenye kupokea mipira. Sometimes miguu yake kama sumaku kwenye kupokea mipira. Lakini dribbling skills, uwezo wa kukokota mipira, lakini uwezo wa kupiga chenga, lakini uwezo wa kupiga crosses pindi anapoongeza mapana ya uwanja akatanua na kuvuta mabeki wa upinzani wa pembeni wamfate akawapita na kupiga crosses wenzake watumie. Haya yote yanafanya Morrison kuwa miongoni mwa wachezaji bora sana ambao Simba walikuwa wanawamisi. Lakini pia timu inapopoteza mpira, Miquissone yuko tofauti sana na wachezaji wengine wa hulka yake, wa haiba yake. Iko vipi bwana Sisco na watazamaji wako? Wachezaji mafundi mafundi kama Miquissone huwa mara nyingi mpira unapopotea, yani kwa maana kwamba ile transition, mabadiliko, mpira unapotoka kutoka wao wanapotoka kushambulia na kunyang'anya mpira wawe sasa wanafanya majukumu ya kuzuia kuanzia kule kule juu walipo mpaka kwenye lango lao. Wachezaji wa aina ya Morrison, ya Miquissone wenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na sifa nilizozitaja huwa sio wazuri sana wa kucheza zile tunasema kukaba mpira, sasa kuupigania mpira, kuurejesha kwenye miliki yenu, kile tunachoita off ball movement, yani mikimbio isiyohusisha kuwa na mpira. Wachezaji wenye sifa kama Miquissone ambao wana uwezo wa kucheza mpira, kuwapiga chenga watu wanne, watatu, sio kitu kigumu kwao, anaweza kufanya hivyo. Mwenye kasi huwa hawaifanyi vizuri sana. Lakini kwa Miquissone mambo ni tofauti. Miquissone ni mzuri mno katika kuupigania mpira na hasa katika kufanya tackling, lakini ikibidi hata kucheza faulo ambazo sio za kuhatarisha lango lao, lakini kuhakikisha kwamba movement ya timu pinzani inakwama na ikibidi kufanya interception na kunyang'anya hiyo mipira. Miquissone ni fundi mzuri sana katika eneo hili. Kwa sababu hiyo, bwana Sisco na watazamaji wako, kuelezea mengineyo tumeshafanya mara kadhaa, lakini kwa ufupi nasema Simba hii ni kete nyingine muhimu sana kuelekea katika msimu wa 23-24 kuanzia Simba Day hiyo tarehe 6 na pia michuano itakapoanza rasmi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho la Azam, pamoja na michuano mipya ya wanasema African Football League maarufu kama Super League. Kuwapo na mchezaji kama Miquissone maana yake kunawekea uwezekano wa kufanya vizuri na kutimiza malengo yao. Ndio, kumbuka pamoja na kueleza mazuri yote haya, changamoto anaileta Miquissone ndani ya klabu ya Simba. Changamoto yenyewe ni chanya. Kivipi? Ni kwamba anaongeza idadi ya wachezaji wa nafasi ya kiungo ushambuliaji, yani washambuliaji, viungo washambuliaji. Kwa sababu Miquissone akiwa na mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto mara nyingi, na urefu wake wa futi 5 inchi 7, mara nyingi huwa anacheza vizuri sana kwenye mfumo wa 4-3-3, akitokea katika ile tatu ya juu, akitokea kushoto akiwa kama orthodox winger kuongeza mapana uwanja na kupiga crosses, lakini pia hata akitokea kulia, kwa maana kwamba anakuwa inverted winger, akiingia ndani na kulifesi lango la wapinzani na kufunga, na litazama lango la wapinzani na kupiga shuti kufunga, au kutoa pasi mshazari kwa wenzake, tunasema diagonal passes, ili wao wafunge. Sasa Simba katika kikosi chao hivi sasa wachezaji wenye kuweza kucheza nafasi hizo ni pamoja na wafuatao. Kwa pamoja nitawataja tu, yani viungo washambuliaji sasa au wa pembeni na katikati pia, ambako Miquissone naye pia huwa anaweza kucheza. Nazungumzia Onana, yani huyu Leandre Wile Onana Esomba anacheza nafasi hizi, anacheza Miquissone. Yeye ni MVP katika ligi kuu ya Rwanda, mfungaji bora katika ligi kuu ya Rwanda, lakini pia alitoa assist 10 katika kufunga mabao 16 kwenye ligi kuu ya Rwanda. Yupo. Lakini pia Chama Mwamba Lusaka, Triple C, sio? Mimi namuitaga chujio kwa sababu uwezo wake kubadilisha mpira mgumu ukimjia kufanya uwe mwepesi na kuwapa wenzake ikiwa pasi nzuri zaidi, ikiwa kama chujio ambalo kazi yake huondoa makandokando na kutoa kitu kizuri. Chama yupo. Chama yeye ligi kuu Tanzania bara kwa mfano msimu uliopita kafunga mabao 4, katoa pasi saidizi za mabao 14. Lakini pia kuna pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya mabao. Lakini pia zile purukushani tunasema dameran, mikimbio ya uongo au kupiga mashuti ya gonge mlango, ya gonge mwamba na kurudi wenzake wafunge. Matukio ya namna hiyo Chama amechangia mabao 14. Kwa hiyo 14 hayo pre-assist na mazingira niliyoelezea, 14 assist, mabao 4. Maana yake kachangia mabao 32 kati ya 75 ya Simba. Yupo na nafasi zake hizi hizi wapishani sana na anazocheza Miquissone. Lakini kuna Saido Ntibazonkiza, ligi kuu Tanzania bara amemaliza, amefunga mabao 17 akiwa miongoni mwa wafungaji vinara, yeye na Fiston Kalala Mayele, lakini akiwa wa pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao. Chama aliongoza pasi 14 za mabao, lakini yeye alitoa pasi 12 za mabao.
6 akiwa Geita, 6 Simba. Mabao yale 17, 4 akiwa Geita, 13 akiwa Simba. Yupo. Lakini kuna mtu anaitwa Aubin Kouame Kramo, ametoka ASEC Mimosas. Fundi haswa, yupo ndani ya Simba. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, huyu mwamba akatupia mabao 4. Lakini mzuri pia katika kudribble mipira. Amedribble mipira mara 7 kwa mafanikio kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu finali ambayo timu yake ya ASEC iliishia. Yupo nafasi hizi hizi anazocheza Miquissone. Lakini Sakho bado hajatangazwa kwamba anaondoka. Yupo. Tetesi zimekuwa nyingi, lakini ukweli ni kwamba bado yupo ndani ya kikosi cha Simba. Hiyo haitoshi. Yupo mtu anaitwa Peter Banda, dogo janja, mchezaji wa kimataifa kutoka Malawi. Akirudi uwanjani, akitoka kwenye injuries, majeraha, anakuwa mzuri sana. Na hivi karibuni amerejea. Yupo, lakini kuna mwamba mwingine anatoka Lusaka. Huyu anaitwa Moses Phiri. Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita amemaliza akiwa amefunga mabao 10, assist 3, ijapokuwa alicheza mechi chache kwa sababu kuna kipindi alipata injuries. Alipata majeraha. Mpaka inafikia mechi ya 17, yeye alikuwa amecheza dakika 1443. Alikuwa amepiga mashuti 44, 20 ya kulenga lango, mabao 10. Huyu Moses Phiri. Lakini mwisho wake alipomaliza msimu ndo alimaliza na mabao 10 na hizo assist nilizozitaja. Yupo, lakini kumbuka kuna mtu anaitwa Jimson Mwanuke. Yeye wakati akisajiliwa na Simba, nafasi yake wala sio mlinzi, yeye ni kiungo mshambuliaji, naye yupo. Sasa hawa wachezaji wote ukiwaangalia hapo, ukisikia na nilivyowataja na ukiwakumbuka vizuri, utaona ni kwamba kuongezeka kwa Miquissone ni jambo zuri na chanya kwa klabu ya Simba, kwa sababu inaongeza wigo wa benchi la ufundi chini ya mwalimu Robertinho, nani amwanzishe kulingana na aina ya mechi anayocheza. Lakini ni changamoto kwa benchi la ufundi kwa sababu wachezaji ni wengi wa nafasi hizo hizo. Mwalimu ni atakuwa na wakati mgumu sasa kujua nani aanze, nani aanze nje, nani aanze ndani. Ni changamoto, lakini changamoto chanya. Makocha wengi huwa wanapenda changamoto namna hii kwamba kwenye nafasi fulani basi uwe na wachezaji wengi wenye uwezo wa juu ili uwe na uwezo wa kuchagua nani acheze kulingana na mwenendo wa mechi. Kwa ufupi naweza kusema hivyo ni kwamba big plus kwa Simba ni faida kubwa kwao kumpata mchezaji ambaye walikuwa wa gumzo kwa muda mrefu. Wamefanya kazi kubwa sana naamini mpaka Al Ahly wakamalizana naye kule, mkataba umeisha, kwa hiyo Simba wanamchukua. Sasa sio swala tu la sijui la mkopo ama nini, la hasha, ametua Simba kwa sababu alishamalizana na Ahly. Lakini changamoto yenyewe ndio ile nilotoka kuisema, ni kwamba ni changamoto chanya. Ni Miquissone akiungana na wenzake sasa kuhakikisha Simba inatekeleza kwa umakini mpango kazi wao kuelekea msimu wa 23-24, namba moja ikiwa ni pamoja na kutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara walilolipoteza kwa watani zao wa jadi Yanga mara mbili mfululizo, lakini kubwa zaidi ni kufika mbali na ikibidi wafanye maajabu kwa kutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa, amini wa lile kombe jipya lile la African Football League, Super League, ambalo bingwa wake huwa anaondoka na kitita cha dola za Kimarekani milioni 11.5, ambacho ndicho kilichotajwa katika michuano hii mipya, ambacho ukiweka kwa mlinganisho wa viwango vya Benki Kuu vya karibu siku tatu zilizopita, dola moja ni shilingi 2347 na senti 21. Kwa hivyo ukisikia dola milioni 11.5, yani milioni 11.5 dola za Kimarekani, maana yake ni bilioni 26 milioni 993. Simba hii yenye Miquissone wakifanya maajabu kwa kutumia vipaji walivyo navyo wakatwaa huo ubingwa, maana yake watapata pesa hizi na hivyo kuwaongezea ukwasi kwa ajili ya kuimarisha timu yao, lakini pia kuleta fedha katika mzunguko nchini ili mwisho wa siku kuchechemua uchumi. Yes. Shukrani jazila Bwana Sisco. Asante sana.
Yes, tusubiri kuona baada ya kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Robertinho, nini atakiongeza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi yamezungumzwa na Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Aiden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.